Jana kesho mnamo muda wa saa 7 hivi tulikuwa kwenye msiba kwa ndugu yetu Leonard Hanje, ndipo tukaja kuambiwa kuna mtoto ameuawa nyumbani. Nilipokuja hapa nyumbani ndio nikamkuta mtoto amepigwa, ameshafariki. Serikali wakaja wakamchukua kumpeleka zahanati. Baadaye tukawapigia maaskari, wakaja jeshi la wananchi wakaja kutusaidia mpaka saa 12 wakaja wakapigwa pelelezi wa hayo mambo yote, na tunawashukuru pia kwa sababu wamefanya juhudi mpaka yule mtu akashikwa. Yaani mimi chanzo mpaka sasa hivi bado sikielewi vizuri, maana mtoto aliachwa hapa na mama yake, alikuwa anakaa na yule anampa yule mdogo chakula. Sasa huyu jamaa labda walizozana nini sijui.
Hasa kidogo tukaanza kumhoji mtoto aliyekuwa wamekaa naye ambaye alikuwa anamnywesha yule mtoto mdogo uji, huyu marehemu. Ndo yule mtoto akasema baba yake mkubwa aliambiwa kuna kicheche anakuja kwenye kuku. Kidogo akatoka na kigoda cha kukalia akamgonga marehemu. Alipomgonga ndo akarudi akachukua shoka akaanza kumkata. Na huyo mtoto mdogo wa miaka 3 alipoona mdogo wake yule aliyekuwa ananyoshwa uji wa mwaka 1 akambeba akakimbia kwa jirani. Ndo walipoenda kwa jirani akawakuta watoto wenzio wanacheza, akawaambia, "Twendeni, Abigaili amepigwa na baba mkubwa." Akaja nyumbani, wale watoto wakakimbia wakaja nyumbani, ndo wakapiga mayowe walipomkuta Abigaili ameshafariki, wakapiga mayowe, ndo watu wakaja.
Baadaye sasa tukawaita migambo ya kata ya Mughamo kwamba waweze kumfuatilia mhalifu na kuhakikisha kwamba wameshamkamata. Na pale pale wakati huo sasa tumepeleka taarifa polisi. Baada ya muda wa saa 12 yule mhalifu alikamatwa akapelekwa ofisi ya kijiji, na baadaye basi jeshi la polisi walikuja kwa ajili ya kuweza kufika kwenye tukio na kuweza kutoa maelezo. Baada kuhakiki kwenye taarifa, basi tuliongozana kwenda kwenye mwili ambao tulikuwa tumpeleka kwenye zahanati ya Mughamo. Baada ya hapo, daktari akathibitisha, akachukua taarifa na sisi wakaturuhusu kuchukua mwili kuuleta nyumbani kwao.
Lakini kuhusiana na shoka hakusema kwa kweli. Baada ya kumpeleleza akasema kakataa kata, kasema mimi nataka nimuone mdogo wangu yule mtoto wangu kwanza, nimuone jinsi alivyo, ndipo nionyeshe shoka. Kaambia huwezi kumpelekwa mpaka uonyeshe shoka, na alisema shoka kiko mbali mno. Basi tukamchukua tukiwa tumemfunga na kutuelekeza sehemu alipokificha shoka. Sehemu alipoficha ile shoka ni kwenye kichaka, kuna mti ulikatwakatwa hivi ndio akakiingiza humo ndani.
Marehemu enzi za uhai wake kwa kweli alikuwa ni mtoto mzuri sana ambaye yani hata mahudhurio yake shuleni hajawahi kukosa shuleni. Ni jana baada ya kuwa kulikuwa na msiba wa jirani hapa, lakini mahudhurio yake ni mazuri sana shuleni na hata maendeleo yake kwa ujumla ni mazuri. Kwa kweli taarifa hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana, maana ni jambo ambalo limetustua, limekuwa ni jambo la ghafla mno.